Na watu mkono nitabirie, pokea miujiza kama wewe. Kwa hiyo kama sioamini bora, hauwezi kwenye darasa la kukua kiroho na kiakili ndiko kunakotengeneza watu bora. Hauwezi ukawapata watu bora nje ya kwenye elimu ya kukua kiroho, kwenye Bible study, kwenye kujifunza neno la Mungu, hauwezi. Na ndio maana mikutano ya injili ni kwa ajili ya wasioamini, ishara na miujiza ni kwa ajili ya wasioamini. Mtu aliyeamini ili aweze kuishi, haishi kwa kutegemea miujiza, anaishi kwa kutegemea neno la Mungu. Kwa hiyo kama atapata miujiza, atapata miujiza kutokea kwenye kona ya neno la Mungu, sio kwa kusubiri kuombewa. Neno la Mungu linamchilia miujiza ndani yake. Niliyesimama mbele zako ni Mkristo kama wewe, naishi maisha kama wewe, nahitaji chakula kama wewe, nahitaji fedha kama wewe. Ninaona msaada wa Mungu ndani ya neno la Mungu likibadilisha uchumi wangu pasipo kutegemea mtu anibandikie mkono anitabirie pokea miujiza. Neno la Mungu lina utoshelevu katika kunipa kila kitu kwenye kukua kiroho.